Mkuu wa wilaya ya Korogwe Jokate Mwegelo amesema chanzo hicho cha maji kutoka Mashindei kimeongeza upatikanaji wa maji na sasa Korogwe haitakuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji, huku akiwataka wananchi kuendelea kulinda miundombinu hiyo pamoja na kutunza mazingira ikiwa ni kutokukata miti ili kuepuka kukauka kwa vyanzo vya maji.
Ziara tumejionea, tumeenda mpaka kwenye chanzo cha maji yanayokuja huko eneo la Mtonga kule Mashindei, ambao mpaka kutoka kule mpaka hapa Mtonga kule Kilimani ni takriban kilomita 12 maji yanavutwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jinsi gani serikali ya awamu ya sita iko kazini na inawajali wananchi wake. Kuhusiana na jambo la kutunza vyanzo vya maji, chanzo cha maji cha Mashindei ni mfano mzuri wa jinsi gani Wanakorogwe wanajitahidi kwa kiasi kikubwa kutunza vyanzo vya maji. Tumekwenda pale tumekuta mvua inanyesha. Tumekuja mjini mvua imekatika. Lakini kule kwa nature ya msitu ulivyo na jinsi ambavyo wananchi wa pale wameweza kuutunza ule msitu, maji hayakauki mwaka mzima. Na hivyo tuna uhakika kwamba wananchi ambao watahudumiwa na chanzo kile cha maji hawatapungukiwa na maji katika mwaka mzima. Watapata maji kipindi chote cha vipindi vyote vya mvua, vya jua, watapata maji ya uhakika. Kwa hiyo rai yangu ni wananchi, tunaona umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji. Umuhimu wenyewe ndio kama huu kwamba vyanzo vikitunzwa vinakuwa vina uhakika wa maji, vikiwa vina uhakika wa maji na sisi tutakuwa tuna uhakika wa kufanya shughuli zetu mbalimbali za kijamii na za kiuchumi. Changamoto ilikuwa ni kutoa maji kwenye vyanzo kuleta kwa wananchi. Sasa haya mengine ya kurekebisha hii mitandao ya kuongeza mitandao ya maji, kuhakikisha watu wanaungiwa maji majumbani kwao, kupunguza uvujaji wa maji kwenye haya mabomba yetu ni kazi ambayo wataalamu wetu wataendelea kuifanya. Lakini kikubwa,
Takribani lita za maji 1,320,000 zinazalishwa kwa siku kutoka chanzo cha maji cha Mashindei wilayani Korogwe mkoani Tanga baada ya chanzo hicho kuanza kutumika na kuondoa adha ya ukosefu wa maji wilayani humo. Akitoa taarifa mbele ya mkuu wa wilaya ya Korogwe, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira HTM anayesimamia mamlaka ya maji Korogwe, Mhandisi Yohana Mgaza amesema
Mashindei tumeupitia na tumeona sasa hivi mradi unafanya kazi. Tumetoa maji ya kutosha kabisa kutoka chanzo cha mto Mashindei na sasa hivi maji yameingia kwenye matenki ya Mtonga hapa mjini Korogwe, na maji haya yananufaisha maeneo mengi ya mji wa Korogwe. Chanzo hiki kimeweza kuongeza uzalishaji wa maji wa lita 1,320,000 kwa siku kwenye mji wa Korogwe, na hivyo kufanya huduma ya maji kwenye mji wa Korogwe kuboreka.
Aidha, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mwenyekiti wa UVCCM Korogwe mjini walikuwa na haya ya kuzungumza.
Sana Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso alipewa wito wa kuja kuangalia changamoto ya maji katika mji wetu wa Korogwe, na tarehe 14 mwezi, tarehe 16 mwezi wa 4 alifika katika mji wetu wa Korogwe, na hatua ya kwanza ilikuwa kutafuta suluhisho la muda mfupi kukabiliana na changamoto ya maji. Aliainisha yale masuluhisho zote mbili. Ya kwanza ilikuwa ni ya visima virefu ambavyo alileta magari kutoka serikalini yalikuja kuchimba visima 7, na tunashukuru wataalamu wetu wamesimamia kwa weledi mkubwa. Vile vile visima vimechimbwa na mtandao wa maji umeunganishwa kwenye halmashauri yetu ya mji wa Korogwe.
Katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekifanya kwa watu wa Korogwe basi ni kumfanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa rais, na sasa amekwenda kumtua ndoo mama kichwani. Leo tumeenda kutembelea chanzo cha maji cha Mashindei ambapo ndio kilomita 12 kutoka Korogwe vijijini mpaka Korogwe mjini. Tumeenda kujionea wenyewe. Watu wengi wanadhani kwamba serikali ya awamu ya sita haifanyi kazi, lakini mimi nawaambia serikali ya awamu ya sita inafanya kazi, na ukitaka kujua kwamba inafanya kazi basi twende site.
Awali akitoa taarifa ya mradi huo, mkandarasi anatekeleza mradi Mhandisi Frank Situngo wa kampuni ya Flugem amesema
ndiyo kampuni ambayo ilishinda zabuni ya kutekeleza mradi huu ambao leo umepata mafanikio makubwa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na ushirikiano wote, waandishi wa habari, wafanyakazi wote wa KUWASA, HTM pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya na wengine wote ambao tulishirikiana nao kazini. Kazi inaenda vizuri, imefika kwenye asilimia 90, maji yameshafika mpaka huko mjini, yameshaanza kutumika. Kilichobaki ni kurekebisha miundombinu na kuendelea kufanya network kubwa ambayo inapatikana hapa mjini.
Nikiripoti kutoka wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu TV.